Karembo.
Wewe.
Karembo, si usimame.
Niambie, niambie.
Huu ni nao na lazima niumwage hii mtaa mzima nakwambia.
Niambie.
Nakwambia usiku alichapwa.
Wacha.
Tukaenda kumchungulia. Ha. Nakwambia hakuna mchezo hapa. Tulienda kwa asiali jifanya anajua sana.
Nilikuwa nimemwambia mimi.
Jana wacha nikwambie sasa. Huyo bwana yake sasa. Kumbe ako na bibi mwingine.
Sasa mbona alikuwa anamchapa basi?
Sasa sio bibi akakuja hapo. Sasa wakapatana wote wawili. Akamwambia huyu mmoja akamwambia toka nje.
Akasemaje sasa bwana?
Huyu ndio bibi ya? Nakwambia huko usiku kilikuwa kimechemka.
Mimi nilimwambia nikamuonya, nikamwambia hakunisikia.
Nakwambia huu lazima kila mtu ajue. Lazima kila mtu ajue basi.
Hakunisikia. Baba natamani ninge. Kwani ilikuwa saa ngapi?
Wacha hiyo Karembo. Kuna deal, clean deal. Clean deal, easy broker. Sasa kuna madam fulani alikuwa ameniambia kuna una register 20,000. So after 3 days hiyo ina macho, so unaweza chukua gari, unaweza chukua kitu yoyote. Karembo, mbona unielewi?
Na 20,000.
Yeah, it's ina macho after 3 days.
Kumachua 3 days.
Karembo, sasa mbona una ignore vitu hivyo? Utang'araje wewe?
Unajua kuna siku moja kuna mama alinifanyia hivyo.
Wewe wacha mambo ya zamani.
Mpaka wale hata sitaki mambo ya deal.
Hayo mambo ya zamani hayo. Sasa hivi tunaongelelea leo leo.
Sasa lakini hiyo 20,000 jamani nitatoa.
Kopa nawe, kopa tu. Kwani si uko na mabeshte basi, si uende kope ama mamako pia. 20,000 ni kidogo.
Lakini kama ni story ya kweli nitatafuta mimi.
Kopa tu. Wallahi tena ni usuri ya ukweli, sikudanganyi.
Isikuwe ya uongo, atuoshe.
Si uongo. Kwani sisi tunadanganyana sisi?
Haya. Njoo kwetu basi.
Tudanganyani bwana. Sasa wakati saa ngapi?
Kitu saa 8 hivi saa 9 wewe nipitie.
Nikupitie. Sawa. Alafu ule mwenzao sura ipo.
Nitakuja huko pole naja muone kumbe najifanya pole jamani, kumbe najamcheka.
Sura ipo, lazima tumwangalie. Pole jamani, tumpeleke hata kwa sabuni.
Nitakuja, nitakuja.
Usikose wewe. Ha. So, tuingie tuende huko juu kabisa.
Ah, niaje warembo? Habari zenu?
Poa.
Si msalimike ama msalimiane?
Poa.
Unaenda wapi?
Wewe mtupishe huko. Wewe lazima ujue tunaenda wapi.
Wacha hasira, wacha hasira, wacha hasira mami. Mnaenda wapi? Sinaweza wapeleka nyinyi, eh? Mimi nakuanga na pesa by the way.
Haikuhusu.
Nakuanga na pesa.
Kwa hivyo
Kuja kuja nakuanga.
Hebu usinishike mimi.
Na unanigonga kwa nini? Unanigonga kwa nini?
unamgusa kwa nini?
Unauliza kwani mnaenda wapi?
Haikuhusu.
Oh, anihusu. Nyinyi tu wanakuanga warembo tu ndio mnasumbua wanaume huku nje.
Hebu pisha. Hebu Karembo tuende.
Mkwende huko.
Ya kwenda huko muangalie.
Lakini kunaonekana kuna watu wa pesa.
Asijui kama tunampata. Mambo yenyewe ndio yeye.
Basi hiyo deal. Hiyo yangu.
Wewe kuwa mpole, kuwa mpole.
Finya hiyo, kuna nani bell hapa finya. Una hivi alafu unaachilia.
Sana.
Hivyo, hivi alafu unaachilia. Bora amesikia wewe naye. Basi bisha huo mlango. Tena kuna mtu huku ndani.
Nashangaa. Si alikuwa ameniambia nikuje leo lakini.
Ni kitu ni ukweli wewe.
Karembo sasa uniamini tena?
Hii mlango tumebisha mara ngapi? Hii bed tumebisha karibu mara 5 hii bed.
Kuwa mpole nawe. Mwenyewe. Sasa alikuwa ameniambia ni huu mlango. Si ni 3 3 sijui 3 C. Ndo huyu.
Hey! Eh? Huyu.
Si yule mama tumefanya deal na yeye.
Huyu. Ni nini? Wakumbuke nikikwambia nilikuliwa 100,000. Napiga simu asubuhi, mchana, jioni hashiki simu. Ni huyu. Ni huyu mama. Ndio maana nikakuuliza wewe 20,000 3 days vipi aje?
Sasa hivi ndio tulikuwa tumemaliza. Tulikuwa tumesema hivyo. Lakini mimi sikujua.
Kwanza njoo hapa, njoo, njoo, njoo hapa. Simama, simama. Nitolee laki zangu moja. Sasa hivi nataka laki zangu moja hapa. Yaani mimi nikupigie simu eh?
Pole pole jamani, kuna majirani.
Ya ring kabisa.
Pole pole sana.
Wacha wasikie, wacha wasikie.
Lakini ni shida gani unaniletea kwa nyumba?
Ati 20,000 3 days.
Mimi shida gani? Mimi nataka tu nataka ni bonus yangu tu.
Vipi sasa?
Mimi
Pole pole jamani, kuna majirani.
Napiga kelele. Wewe ulikula laki zangu moja kama umenyamaza? Ile kila siku vipi vipi? Nataka laki zangu moja.
Ni simu ndo ilikuwa mbovu.
Sitaki, sitaki, nimekupa leo. Nipe laki zangu moja.
Jamani, sasa mkinifanyia hivi majirani watanichukulia
Mimi nataka bonus yangu.
Wewe,
Huko kwenye mlikuliana 100,000, kwenye mlikuliana 100,000.
majirani watanichukulia. Si muongee pole pole, lakini si muongee pole
Sasa
wewe
pole.
nipe tu bonus.
Mi sikiza mami, pesa yako nitakupa.
Bonus mama.
nitolee sasa hivi.
Nitolee sasa hivi.
Sasa
Ama hapa kwako nabeba kila kitu hapa ndani. Nabeba kila kitu.
usifanye hivi. Tafadhali, tafadhali.
Nitolee laki zangu moja.
Hebu toka hivi.
Nitolee.
Toka.
Mtanafanya majirani wakuje.
Majirani umesema
Washasikia? Washasikia tayari.
Usifanye hivi jamani. Nini biashara gani tunafanya?
Simama hapa nje.
Mimi nataka bonus yangu.
Simama hapa nje.
Tushamalizana 20,000. Huyo alikuwa amekuja alete zake.
Ati 20,000. 3 days.
Sasa si unifanyie hivyo, mimi nataka kwenda.
Sikiza simu yangu.
Sitaki kusikiza simu yako gani?
Nifanyie hivyo, nataka kwenda bonus.
Wewe ulisema wewe una magari, una manyumba, una manini, una manini. Hivi sasa huwezi ongea.
Si
Next, si ndio? Laki zangu moja mwanamke, umesikia?
unajihurumia nini?
No, fanyeni hivi.
Nipe bonus yangu mimi niende.
Kuweni wapole, biashara iko tena. Mami, simu yangu ndio ilikuwa imeharibika, but nitarudisha ile pesa tafadhali. Yes.
Na bonus yangu.
Na wale uliosema sijui ndo makowaka, sijui ndo manini, mbona pia wakushika simu yangu?
Jeni pole pole jamani.
Siongei. Fanya mlango.